Oh. Naam. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Ukiwa na Yesu nyumbani lazima uwe na furaha. Wangapi siku ya leo wana furaha kwamba tuko pamoja na Yesu? Pungeni mikono, punga mikono, punga mikono tena, na kule vituoni punga mikono. Nina taarifa za watoto ambao nao wako pamoja nasi kule Tindigani wakiongozwa na Esther Mabula, Tindigani Arusha. Wanasema wanasikia furaha kuwa na Yesu nyumbani. Lakini pia na watoto wengine wameketi hapo, punga mkono. Aya, wanapunga kwa furaha, wamependeza na suti zao. Lakini pia nina taarifa za wengine kutoka kule Geita. Zena Adamu akiwa na Esther Manase, dada yao anaitwa Angel, Mama Grace Mtani. Hebu pungeni mkono na ninyi huko, na ninyi pungeni kwa niaba yao. Pungeni, wapungeni, wapungeni. Sio hao tu, tunajua kuna watoto wengine, Simon Makasa na Msifu Makasa Dar es Salaam, huko ni Saranga, tuwapunge mikono. Na watoto wengine, kwani Gipsy simpo? Gipsy kuna Jasmine, kuna Rachel, kuna Evelyn, kuna Anna Msuya na Muza. Wote wanasema kuwa na Yesu nyumbani ni furaha. Wote tumeamua kufanya maamuzi. Maamuzi yangu, furaha yangu. Ikiwa tutakuwa na Yesu nyumbani itakuwaje? Leo somo linasema mti wa pekee jangwani. Mti wa pekee jangwani. Hebu tuombe. Unaweza kuomba mwanangu? Ehe, haya. Omba kama unaweza. Yes, simama kabisa ili sauti yako iende mbali.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba juu mbinguni. Baba, sasa tunaenda kuanza kipindi chetu, katulinde katika jina Yesu, amina.
Amina. Tumezoea katika jangwa miti ni michache, lakini huu mti ni wa pekee na una matunda. Familia ni mbaraka wa pekee katika dunia. Hebu fikiria mti uliokuwa ukazaa matunda, ukazaa matunda, halafu watu wanakuja wanaotamani wachume tunda wale. Leo naizungumzia familia ambayo ni mbaraka wa pekee katika dunia. Mungu alikusudia familia iishi kwa amani, kwa furaha na upendo. Hapo ni kuonja jinsi ambavyo Mungu anatamani tuishi mbinguni. Yaani watoto wazuri. Yaani nasema familia ikiwa na furaha, ikiwa na nini? Ikiwa na furaha, unaonja utamu wa kuishi mbinguni. Familia ikiwa na furaha. Katika familia mtoto anafundishwa namna ya kuhusiana, kutengeneza urafiki. Mtoto anafundishwa jinsi ya kufanya kazi. Mtoto anafundishwa kumcha Mungu. Kwa hivyo nyumbani unafundishwa namna gani, unasikia? Namna gani muweze kushirikiana, namna gani mzungumze, unafundishwa namna gani ya kuishi mbinguni, kuishi vema. Lakini katika familia, baba, nimesema nani? Baba, hebu fanya na ndevu hivi kidogo. Baba. Wote fanyeni ndevu. Kuna wababa hawana ndevu, basi sio neno. Lakini nasema baba katika familia, yeye ni kichwa, ni kama rais. Yeye ndiye anatoa maelekezo kwa familia, anaweka utaratibu wa kimalezi katika jamii. Baba wa familia anahakikisha amefanya kazi. Amefanya nini? Fanya kazi, ameleta nyumbani. Amefanya kazi, ameleta nyumbani, chakula kipo. Huyo ni baba. Mama je, yeye anamsaidia baba, anamsaidia baba. Huyo ni sawa na waziri mkuu, anajua kila kitu kinachofanyika nyumbani. Yeye anahakikisha tumekula, tumeshiba, amepika, tumevaa vizuri. Yani anahakikisha kila kitu kimekaa kwenye reli, kimenyoka, kimenyoka vizuri.
Lakini mimi je, mtoto, wewe nyumbani ni ua la familia, ni matokeo ya upendo wa dhati kati ya baba na mama, ni matokeo ya upendo wa dhati. Kuwapo kwangu nyumbani kunaongeza furaha na jamii inafurahia. Inapendeza sana. Sasa ushauri wangu leo, kabla sijasoma fungu, ushauri wangu watoto, siku zote ukiamka asubuhi, cha kwanza gonga mlango wa baba na mama. Shikamo baba, shikamo mama. Unajua kuna watoto wengine nyumbani wakiamka wanakurupuka. Ninakumbuka nyimbo tulizofundishwa tukiwa wadogo, tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi, shikamo baba, shikamo mama, hii ndiyo tabia njema. Hizo nyimbo tuliambiwa lazima ukiamka usiondoke. Vivyo hivyo ukiamka asubuhi, baba yangu, mtoto, kwanza lazima uzungumze na Mungu aliye wapi? Usiwe kama mbwa. Mbwa akiamka anaamua kwenda zake. Usiondoke kwenda kucheza kokote kule bila kuaga. Nimesema bila kufanya nini? Bila kuaga. Jisikie fahari juu ya wazazi wako, wawe marafiki kwanza. Fanya urafiki na baba. Jisikie fahari kwenda, hebu njoo mwanangu, njoo. Jisikie fahari kucheza na baba. Ni aje? Uko poa? Jisikie fahari. Haya, kaa. Jisikie fahari kucheza na baba. Ukizuiwa kitu na mzazi, wewe kubali, usilalamike, usilazimishe, usiwe king'ang'amizi. Mimi nataka tu baba, mimi sitaki, mimi sitaki mpaka uninunulie suruali mpya. Wewe saidia familia, saidia nyumbani, saidia kazi, usisubiri kutendewa yote, kuosha vyombo wengine. Hata kama una dada wa kazi, inuka, msaidiane. Saidia kazi nyumbani, usipende kuhudumiwa. Ushauri huu ni wa thamani. Watoto, omba angalau kwa mwaka au kwa miaka mitatu, waambie wazazi, naomba mtupeleke kwa babu na bibi, ili ujifunze maisha kwamba ulikuwa mdogo, unakuwa kama baba na mama, baadaye unakuwa kama kikongwe, unatembea kwa shida. Kwa kwenda kule utajifunza mengi, utapata mawazo mazuri. Ukisemeshwa na mzazi, usiwe bize na simu. Mama anakusemesha, ulikuwa unacheza, akianza kukusemesha, ndiyo mama. Ukisemeshwa na mzazi, acha kwanza simu, acha, tulia, sikiliza. Leta furaha nyumbani, leta tabasamu nyumbani, usichezee, usilete wageni wa ajabu ajabu nyumbani kwenu. Sikiliza watoto, tambua ishara ya maonyo nyumbani. Mimi nakumbuka mama yangu, yeye ukiwa kanisani mnajifunza, halafu kaanza kucheza, wasikia hiyo ni ya mama, unajua hapo kuna adhabu nyumbani. Ukicheza, ukimpiga jicho, akikupiga jicho fulani, unasema ehe, huyo mama hataki. Tambua ishara. Sikiliza wazazi wenu, usitunze siri kwa wazazi. Mwambie baba na mama kila kitu. Naendelea kuwaombea wazazi. Waefeso 6 fungu la kwanza linakwenda kukaririwa na mtoto mmoja hapa. Hebu simama, niambie jina lako mwanangu.
Kwa majina naitwa Helen Kulwa Charles.
Hebu sema hilo fungu.
Waefeso 6 fungu la kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki.
Fungu la pili linasemaje?
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Haya mafungu usiyasahau. Watoto watiini. Kweli tumepewa familia, tunaipenda. Tii wazazi. Hii ni amri yenye ahadi. Zile amri zingine unazozikumbuka tujifunza juzi hazina ahadi kama hii. Kwa mfano nimesema usiibe, hakuna ahadi. Hii ukifanya utaishi maisha marefu yenye furaha. Watoto, Mungu anatamani familia ziwe na furaha, ziwe na upendo, ziwe na mshikamano. Inaumiza sana nikisikia au mtu akisikia umekataa kutii wazazi, umechagua kuwa mkorofi, unabishana na baba, unamsonya au unaamua kumfyonza, niseme hivyo, au unaamua kupigana naye. Wewe Eti tunasema achana na bi mkubwa, achana na huyo mzee, acha. Mithali 10 fungu la kwanza linasema, tusome watoto kama mnaweza kuona wote.
Bwana mwenye hekima hufurahisha bae, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Inaumiza sana. Pastor Halidi, hebu njoo na familia yako. Hapa tunaye mtu mchungaji ana familia na watoto wanakuja mbele. Chukua vitu vitatu. Waheshimu wazazi wako.
Wako.
2, wapende wazazi wako. 3, waombee wazazi wako. Hapa Pastor Halidi, sogea. Hii ni familia yake. Kurwa, Kurwa nyosha mkono. Angalia kule wakuone. Kurwa ni huyu hapo. Haya, Kurwa simama huku kwa baba. Na Doto nyosha mkono juu. Doto amesimama kushoto. Sijui Kurwa anafanana na baba na Doto anafanana na mama, si ndio? Macho yangu wewe unaweza kuona tofauti. Hii ni familia. Mungu amekusudia ishi kwa furaha na upendo. Kwa sababu tu ya urefu wao, na waomba ninyi mtapiga magoti. Tutatengeneza round, tutengeneze duara. Ninyi mtasimama watoto wazuri. Tutengeneze round. Ninyi mtasimama. Shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono. Hii ni familia. Na familia hii sasa ninakwenda kuipa rubber band. Haya, kidole hiki kimoja. Na huku rubber band. Na wewe. Rubber band, wameshika rubber band. Wameshika rubber band. Rubber band. Sasa kisha isitoke mkononi. Isitoke mkononi. Nimewapa ninyi. Sasa familia zetu zinapaswa kuunganishwa pamoja hivyo. Hebu sasa watoto sogeni nyuma kidogo, hatua moja tu kidogo, sogea nyuma kidogo, rudi nyuma. Msiwasogezee mikono, nataka rubber band itanuke. Haya, baba na mama vuta. Kadri tunavyojitenga na wazazi, Pastor Halidi, ikitoka mkononi utakuwa umepoteza mtoto hapa. Nitamchukua, atakuwa mwanangu kabisa. Msikubali itoke. Kwa ile vidole gumba tu, kidole gumba. Haya, kunja hivi mwanangu vidole. Vuta sasa. Kadri mnavyotengana familia inakuwa tayari. Endelea kuvuta. Kadri mnavyotengana, vuta na vuta, vuta, vuta. Ni hatari. Ndio maana watamani mkae karibu. Haya watoto, kadri baba na mama wanavyotengana na ninyi, inaumiza, inafikirisha. Ni hatari, usisogeze mkono. Ni hatari, endelea kuvutika. Shetani anakuja kutenganisha familia. Msikubali na hata kidogo. Na ikivutika sana, ikavutika sana kiasi hicho. Mbona unasogeza mkono mama mchungaji? Anaogopa familia isipotee. Umejisikiaje lipo katika?
Nimejisikia vibaya.
Vibaya. Imeumiza kidogo.
Ndio.
Imekunasua.
Ndio.
Zipo nyakati familia zitavutika, na mnapotengana ikimnasua, mmoja anajikuta ameshakatika katika muunganiko wa familia. Hakuna anayetaka mtoto apotee. Mama imekatika kwa baba, sasa baba amebaki na mtoto mmoja. Amebaki na mtoto mmoja. Upande mmoja kuna mtoto, na hawa walikuwa wameshikana hivi, inashikana mikono, inaumiza. Baba anavuta mtoto, mtoto naye anavuta mwenzake, mama anang'ang'ania. Familia hatimaye imekatika yote, mtoto wa baba, mtoto wa mama. Rafiki zangu, watoto wenzangu, watoto wangu, sikiliza, Mungu anataka tuishi pamoja, familia zisitengane. Wewe kuwa ukijua hupaswi kutengana na baba na mama. Unapaswa kujua wewe ni ua nyumbani.
Tabasamu, pokea maonyo. Siku moja mama aseme, heri mtoto huyu, heri tumbo lililombeba mtoto huyu. Sikiliza Isaya 54 inaposema watoto watafundishwa na Bwana, iwe kweli, iwe watoto walete furaha na amani. Furahia sasa hivi, maana bado mdogo. Sikiliza, muda ni huu, muda unakimbia. Furahia, mpende baba, mpende mama, waombee. Bwana wabariki katika Kristo, amina. Sasa Kurwa aombe. Omba kwa ajili ya familia nzuri.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, asante kwa ulinzi wako, bariki watoto tunasoma pia kwa jina la Yesu. Amina.
Bye. Wageni watoto, bye.